Ya murua kwa watu wenye imani, wapenda kujisumbua ili tuwe furahani. Jaza tawapamuliwa leo na kesho peponi. Naanza na tabasamu kipindi hiki jamani, kumpata wa muhimu shekhe wetu kwa yakini, nikiwajuza kwa kaumu ni Sheikh Jamaluddin. Napozungumza na wewe popote pale ulipo, kwa moyo mkunjufu, kwa moyo ulio mwema na kwa moyo ulio safi, na kuomba tulikunjue pamoja jamvi hili la kipindi cha Shamailu Nabii. Mtazamaji, na kuamkia kwa maamkizi mema, maamkizi ya watu wa peponi ya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Natumai siku imekwenda vyema, natumai uko ubavuni mwa runinga yako, upo ubavuni mwa simu yako, upo ubavuni mwa kompyuta yako ama laptop yako. Jambo la kwanza, naomba sana samahani kwa sababu zisizoweza kuepukika. Leo kipindi hatukuweza kukifanya ile time yake inayohitajika kufanyika, na sababu kuu iliyotufanya tuweze kuchelewa leo hii, tumevuka milima na mabonde, tupo katika jiji la Nairobi. Katika jiji hili la Nairobi ndio tutakaokwenda kufanya kipindi hiki cha Shamailu Nabii. Huku kipindi cha Shamailu Nabii leo tuko na mgeni rasmi, naye si mwingine isipokuwa ni Sheikh Jamaluddin Osman ambaye ameshatia kambi, yupo ndani ya studio zetu za Nairobi. Sheikh wangu Sheikh Muhammad Nassor Bachu, Sheikh Jamaluddin Osman, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salam wa rahmatullahi
Vipi mwazima wa afya?
Alhamdulillah.
Naona umeingia baridi sana, ama ni baridi ama karibuni sana mashekhe zangu.
Alhamdulillah.
Vipi habari za siku nzima?
Salama kabisa, tunashukuru alhamdulillah.
Bila shaka. Vipi Sheikh wangu Jamaluddin, habari ya siku nzima?
Alhamdulillah, karibuni katika mji wangu wa Nairobi.
Mashallah, mashallah.
Karibuni. Alhamdulillah.
Sheikh Muhammad Nassor Bachu, karibu katika kipindi cha Shamailu Nabii. Wa Kenya wanakutazama, dunia inakusubiri. Karibu.
Asante sana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ndugu yangu Muislamu popote pale unaponitazama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi wa neema zake na upana wa fadhila zake. Leo tena tumekutana katika kipindi chetu cha Shamailun Nabii, lakini kama unavyotushuhudia tuko katika mazingira tofauti na yale mazingira ambayo umetuzoea kutuona katika studio zetu za Al-Hajar, na hii ni kwa sababu ya safari yetu ya kidawa ambayo tumejuzana katika masiku yaliyopita kwamba tutakuwa na rihla pamoja na Chief Kadhi wetu mkuu wa Kenya katika maeneo ya Mount Kenya. Na leo alhamdulillah tumekutana na mashekhe zetu hapa, kwa hivyo hatuna budi kuwapa nafasi wao kwa ajili ya kutuendelezea gurudumu hili la Shamailun Nabi. Asa huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia nyoyo zetu zikafarijika kwa kusikia chochote kile kutoka katika vinywa vyao. Na hapa tupo na Sheikh Jamaluddin, kwa hivyo insha Allah leo gurudumu hili ataliongoza yeye biidhnillahil karim.
Bila shaka. Sheikh wangu Sheikh Jamaluddin, vipi Nairobi nao kunaendeleaje hapa?
Tushukuru.
Dawa nao inaendeleaje Sheikh wangu?
Nahmadullah, tushukuru.
Inaendelea vizuri eh?
Alhamdulillah.
Bila shaka. Karibu sana Sheikh wangu.
Jazakallah khair.
Naam.
Bismillah, alhamdulillah, wa thanau lillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, ma ba'd. Wapendwa watazamaji na waumini popote mlipo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wake Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wasalamu alayhi, na furaha kuweza kuungana na nyinyi katika channel yetu ya Al-Hajar TV. Kadhalika namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema hii ambapo leo nimeongeza kuungana na nyinyi katika kipindi cha Shamail Muhammadiyah. Maudhui niliyopewa kuangazia ni maudhui kuhusiana na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namna kutumilizwa kwake imekuwa ni rahma kwa walimwengu popote walipo. Na hili jambo Mwenyezi Mungu amelieleza katika Qur'ani. Asema Jalla Jalalu katika kitabu chake, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, na ewe mtume wangu hujatumilizwa Kwa watu au kwa viumbe, ila wewe kwamba ni rahma kwa walimwengu. Walimwengu ni wanadamu, majini, wanyama wote, wake kwa waume, hao hujulikana kama alalami. Kullu ma siwa Allah, kando na Mwenyezi Mungu, yale yote yaliyobakia hujulikana kama alalamin. Na Allah subhanahu wa ta'ala amsifu mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kusema kwamba, akimsifu na kusema kwamba yeye kutumilizwa kwake imekuwa ni rahma kwa walimwengu, sawaan wawe ni wanyama, wawe ni wanawake, wawe ni watoto, wawe ni waume, watu wazima, wakubwa kwa wadogo. Ayankana, ningependa kueleza kwa upande mbili. Sehemu ya kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam kutumilizwa kwake imekuwa rahma kwetu kama wanadamu, kwa sababu amekuwa sababu ya sisi kupata hidaya, kuwa ni wenye kuelekea katika tauhid. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe alikuwa yajitambua na kujua kwamba mimi kutumilizwa kwangu ni rahma kwa walimwengu, kama ilivyokuja katika hadithi alladhi rawahu at-Tabarani wa sahahahu Sheikh al-Albani, asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, ya ayuha nnas innama ana rahmatun muhdah, enyi watu jueni ya kwamba mimi ni rahma ambapo nimetumilizwa kwenu na itakuwa sababu, na mimi nitakuwa sababu ya nyinyi kuongoka. Yeye mwenyewe alikuwa ajijua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemchagua na Allah subhanahu wa ta'ala amemuongoza, bali Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa sababu, amemjalia kwamba yeye ndo atakuwa sababu ya watu kuongoka. Na tukiangazia Rasul sallallahu vipi alikuwa ni rahma kwa walimwengu, hatutaweza kumaliza kipindi hichi, lakini nitagusia vipengele viwili. Kipengele cha kwanza, vipi Rasul sallallahu alaihi wasallam kutumiliza kwake imekuwa ni rahma kwetu, ni kwamba amekuwa sababu ya sisi kuongozwa, kuelekezwa katika tauhidi, tumwabudu Allah peke yake. Allah subhanahu wa ta'ala bainisha katika Qur'ani yasema, Qul ya ahla alkitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah. Allah amwambie mtume wake awe ni mwenye kuwazungumzisha watu ambao waliopewa vitabu waliotuta. Qul, sema ewe Muhammad, ya ahla alkitabi, enyi watu waliopewa kitabu, ta'alu, njooni, njooni, ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah, tuwe ni wenye kumwabudu Allah peke yake na tusiwe ni mwenye kumwabudu mwingine pasi na Allah, wala nushrika bihi shay'a, na wala tusimshirikishe na chochote na yeyote mwingine, wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaba min dunillah, na tusiwe ni wenye kuwafanya wenye kuabudiwa mwingine pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo hili linadhihirika kwamba ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam yeye kutumilizwa kwetu amekuwa sababu ya sisi tupate uongofu, watu waache kumwabudu mwingine pasina Allah subhanahu wa ta'ala, muabudu Allah peke yake. Na ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam kutumiliza kwetu imekuwa ni rahma, kwa sababu sisi kama ummatu Muhammad tumeweza kusimamisha a'dhamu haqq wa huwa haqqullah, kama ilivyokuja katika hadithi ya Muadh ibn Jabal alipoulizwa na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alipomwambia ya Muadh, atadri ma haqqullah? Qala Allah wa rasuluhu a'lam. Qala sallallahu alayhi wasallam, haqqullah an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Haki Allah subhanahu wa ta'ala ni kwamba tumwabudu yeye peke yake na tusiwe ni mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu na jambo lolote. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Na rahma hii inadhihirika pindi Allah subhanahu wa ta'ala alipomfanya mtume wetu kuwa sababu ya sisi kuepukana na ushirikina, akatujalia Allah subhanahu wa ta'ala tukaongoka tukamwabudu yeye peke yake. Na yule ambaye anamshirikisha Mwenyezi Mungu, ambaye hajapata raha, hajakuwa ni mwenye kupata rahma ya Allah, akawa si mwenye kuongoka, basi mtu kama huyu ana hasara. Na yote anayemshirikisha Mwenyezi Mungu basi ana hasara tatu. Hasara ya kwanza ni kwamba yote anayoyafanya Mwenyezi Mungu hakubali, kama alivyoeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu Zumar,
Baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna 'amaluk wa la takunanna minal khasirin. Naam, anayemshirikisha Mwenyezi Mungu atapata hasara. Atapata hasara kwa sababu yote aliyofanya hakuna Mwenyezi Mungu atakayekubali, ikiwa hatamtubia Mwenyezi Mungu na akafa katika ushirikina. Yeyote anayemshirikisha Mwenyezi Mungu basi atakuwa hajamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam yeye ni rahma ambapo ametumilizwa kwetu, na katika rahma inadhihirika pindi alipokuwa ni mwenye kufanya bidii tuwe ni wenye kuchunga haki ya Allah, tumwabudu Mwenyezi Mungu na tusimshirikishe. Na anayemshirikisha Mwenyezi Mungu akafa katika ushirikina, Mwenyezi Mungu hamsamehi. Waman yushrik billahi faqad Allah subhanahu wa ta'ala asema mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu hapati kuingia peponi. Na ushahidi huko katika Qur'an Mwenyezi Mungu anaposema waman yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna, na anayemshirikisha Mwenyezi Mungu janna inakuwa ni haramu kwake, kwa sababu hasamehewi dhambi hilo. Allah asema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Na Rasul sallallahu alayhi wasallam kutumilizwa kwake ni rahma kwetu, kwa sababu tunapofuata mwongozo wake, anapokuwa ni mwenye kutulingania tumwabudu Allah peke yake na tusimshirikishe, basi amekuwa sababu ya sisi kuepukana na adhabu ya Allah, amekuwa sababu ya sisi kuepukana na ghadhabu ya Allah, amekuwa sababu ya sisi amali zetu kukubalika, kwa sababu anayemshirikisha na asiyemfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam basi atakuwa ni mwenye kuangamia. Naam, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Hii ni kipengele kimoja. Jambo la pili ambalo ningependa kudhihirisha kwamba Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam kutumiliza kwake imekuwa ni sababu ya rahma, ni namna Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kutumilizwa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam imekuwa ni rahma kwa wanawake, kwa sababu wanawake kabla Uislamu walikuwa wakidhalilika, wakiteswa, bali mabanati walikuwa wakizikwa. Allah subhanahu wa ta'ala bainisha katika Qur'ani akisema katika Qur'ani, wa idhal mau'udatu su'ilat bi ayi dhanbin qutilat. Allah subhanahu wa ta'ala atauliza mabanati wadogo ambao walikuwa wakiuawa katika jahilia, kwa nini nyinyi mlikuwa mkiuawa? Na Rasul sallallahu alayhi wasallam alipotumilizwa ikawa ni rahma, ikawa sababu ya mabanati wasipate kuzikwa, kama ilivyokuja katika hadith asema Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, inna Allah harrama alaykum uquqa al-ummahati wa wa'da al-banat. Allah subhanahu wa ta'ala amewakataza musiwe ni wenye kuwakosea mama zenu na mkawaasi kwa mama zenu. Kando na hayo, musiwe ni wenye kuwazika wasichana wenu na kuwaua. Kutumilizwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni rahma, na hasatan imekuwa ni rahma kwa wanawake, kwa sababu imekuwa kutumilizwa kwake imekuwa sababu ya mabanati kutouawa. Kando na hayo, Umar radhiallahu anhu abainisha kwamba kabla Uislamu wanawake walikuwa hawana hadhi wala cheo, bali tulikuwa tukiwapuuza na tukiwadharau. Lakini Uislamu ulipokuja ikabidi tuwatukuze kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na iliposhuka Qur'ani na kutumilizwa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikawa sababu ya wanawake kupewa haki ambazo walikuwa hawana kabla Uislamu. Na katika haki ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia wanawake wako nao ni pindi mtoto anapokuwa amezaliwa na mtoto yote ambaye anakuwa hapa duniani na ana wazazi wawili, basi atakaa na mtangulize mamake, kama ilivyokuja katika hadithi alladhi akhrajahu al-Bukhari wa Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala jaa rajulun ila an-nabi sallallahu alayhi wasallam faqala ya Rasul Allah man ahaqu an-nasi bihusni sahabati, akasema ya Rasul Allah, nani katika watu ambaye ana haki zaidi nipate kusuhubiana naye? Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akamwambia ummuk. Qala thumma man? Qala ummuk. Qala thumma man? Qala ummuk. Qala thumma man? Qala abuk. Kutumilizwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam imekuwa sababu ya kina mama kupata cheo na kutukuzwa na kupewa hadhi na kutangulizwa kuliko kina baba. Naam, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Kando na hayo, Kutumilizwa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam imekuwa ni rahma kwa wanawake pindi ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alipotuamrisha tuwatukuze wake zetu na tuwafanyie wema. Akabainisha salawatu rabbi wasalamu alaihi kama ilivyokuja katika mafundisho yake, khairukum khairukum li ahli wa ana khairun li ahli, mbora wenu ni yule ambaye atakayekuwa bora kwa wake zake, na mimi hivi mnionavyo mimi siwaamrishi muwe wazuri kwa wake zenu, mimi mwenyewe ni mzuri kwa wake zenu. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akabainisha katika wanaume nani aliyekuwa bora. Aliyekuwa bora ni yule ambaye uzuri wake unadhihirika nyumbani na wema wake unaonekana nyumbani, pindi anapokuwa na huruma na mke wake, pindi anapokuwa na utulivu, pindi anapozungumza nao, pindi anapokuwa ni mwenye kuepukana na kuwapiga na kuwaudhi, bali yakuwa ni wenye kuwastahimilia na kuwafanyia wema, kama ilivyokuwa akisema Al-Hasan radhiyallahu anhu, pindi Allah akimfungulia riziki alikuwa akifanyia wema wake zao. Alipoulizwa Al-Hasan radhiyallahu anhu pindi masahaba walipokuja nyumbani kwake na matabi'in, wakaona nyumba yake imetengenezwa na imepambwa, watu wakawa ni mwenye kumwangalia kwa jicho la kustaajabu, la kustaajabisha, wakimuuliza, wewe ni katika sayyidi shabab ahli aljanna, mbona mambo yako nyumbani kwako kuna mabusati na mapilo? Akasema, nahnu qaumun idha wasa'ana Allahu alaina wasa'na, sisi ni watu ambao Mwenyezi Mungu akitupatia na akitufungulia basi tuwafurahisha familia zetu, na watu wa kwanza wenye kunufaika ni katika majumba zetu. Na naam, alifata wasia babu yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, khairukum khairukum li ahli wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ningependa kukomea hapo kwa hayo machache niliweza kuzungumza, na namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ahsantum wa jazakumullahu khair.
Naam, bila shaka tumeweza kupata mazuri mazito yenye faida kubwa kushinda maelezo. Ni maneno machache, lakini ukiyatathmini kwa ambaye ataweza kuyazingatia na kuyafanyia kazi, basi wallahi atakuwa amejirahisishia pakubwa sana katika harakati ya maisha yake. Hivyo moja kwa moja narudisha usukani kwa Sheikh wetu Sheikh Muhammad Nassor Bachu, ambaye ndiye bila shaka mwenye kipindi hiki cha Shamailu Nabii, ambapo leo hii mwenyeji wetu si mwingine isipokuwa ni Sheikh Jamaluddin Osman, aweze kutupa mawili matatu tuweze kufungua simu. Tutapokea simu mbili ama tatu, hatutazidisha zaidi ya tatu, ambapo katika hizi simu tutakazoweza kupokea tutataka adha ni swali ama labda ni hisia zako kuhusiana na swala zima la ziara yetu ya dawa ambayo kesho Mungu akitujalia uhai na uzima, baada ya alfajiri tu tunaelekea maeneo ya Mount Kenya kule. Na kukumbusha tu, wakati tunaelekea maeneo ya Mount Kenya, ziara hii iko chini ya uongozi wa mashekhe wetu wakubwa wawili, Al-Rais Al-Kudha Sheikh Abdul Khalim Athman Hussein ambaye ndiye chief kadha taifa letu la Kenya, pamoja na mzee wetu, mwalimu wetu, mlezi wetu Sheikh Abu Hamza. Hawa wawili ndio vinara, ndio watakaotuongoza katika ziara yetu ya kesho. Hivyo la muhimu na la msingi ni usiache kututegea kwenye faida hii. Sheikh wangu Sheikh Muhammad Nassor Bachu, naam.
Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Katika kukamilishia kipengele ambacho amekuwa kikizungumza Sheikh Jamaluddin kuhusiana na maneno matukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala yenye kuonyesha fadhila na ubora wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, wala hatukukupeleka wewe Muhammad isipokuwa tumekupeleka ukawe ni rehma kwa walimwengu wote.
Sallallahu alaihi wasallam.
Katika haya maelezo machache aliyotoa shekhe, ambayo kila moja lahitajia muhadhara mzima katika kila kipengele alichokigusia chenye kuonyesha namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam rehema yake imewaenea viumbe kuanzia wanawake, watoto, wanaume kwa ujumla.
Allahumma salli wa sallam.
Lakini yote hayo ni tisa. Jambo la 10 kabisa, ukifahamu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kutumilizwa hapa duniani ni rehema kwetu, unatakiwa ufahamu ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani wewe una haki unatakiwa uirudishe kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye Ametekeleza jukumu lake kwa ajili ya wewe umjue Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili wewe usalimike mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini swali la msingi, vipi mimi na wewe tunairudisha haki ya Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya hayo ambayo yeye Allah alimtuma aje atufanyie? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea maneno katika kitabu chake kitukufu ambayo yanaonyesha haki ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyoko juu yetu sisi. Na maneno yenyewe ni pale aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Qul ati'u Allaha war rasul, al-aya. Allah Subhanahu wa Ta'ala akafungamanisha mapenzi yake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa viumbe katika jambo la watu kuziamulia nafsi zao katika kufuata vile ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja kufundisha. Kwa vile yeye amekuja kwa ajili yetu na sisi Allah ameturehemu kwa kuja kwake yeye, basi ni lazima, hakuna hivi wala vile isipokuwa ni kusema na mioyo yetu na kuiambia ni lazima kuhakikisha katika kila nyanja za maisha yetu, kuanzia tunapoamka mpaka tunapolala, vipi tunaishi na majirani, vipi tunaishi na wake, vipi tunalea watoto, vipi tunafanya ibada, yote haya yawe yako chini ya kivuli cha mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kuonyesha uzito wa hilo ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amefungamanisha na mapenzi yake yeye. Nimalizie kwa kauli ya mmoja katika salafu salih, alisema za'ama qaumun annahum yuhibbuna Allah tabaraka wa ta'ala fabtalahum Allah subhanahu wa ta'ala bihadhihi al-aya. Kuna watu walidai ya kwamba wanampenda Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala akawajaribu na kuwapa kuingiza katika chumba cha mtihani kwa aya hii, kama kweli nyinyi mwasema mwampenda Allah subhanahu wa ta'ala, basi fuateni maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mfuateni pale anapokuamrisheni na wacheni yale anayokukatazeni. Kufanya hivyo mtakuwa mumepasi kuthibitisha yale madai yenu kwamba mnampenda Allah, lakini baada ya kupasi mtapata zawadi, na zawadi ni nini? Yuhibbukum Allah. Kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupendeni. Zawadi ya pili, wayaghfir lakum dhunubakum, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakusameheni kwa sababu mmefanya kitu ambacho kinampasa kila kiumbe afanye, nacho si chengine ni kumwandama na kumfuata mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hivyo bila kurefusha muda, nitosheke na hapa insha Allah.
Naam. Naona tumsikilize mzee wetu huyu, namuona anapiga sana bila shaka.
Insha Allah.
Naam. Mtazamaji, ni kukukumbusha ziara hii ni ziara ya kidawa. Ziara hii ni kuangalia ni jinsi gani tutakavyokwenda kuangazia kwenye masuala tofauti tofauti, masuala ya ndoa, tarbia za watoto wetu, tutawalea vipi? Je, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitoa mafunzo gani kuhusiana na kulea watoto? Je, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitoa mafunzo gani kuhusiana na mke kwa upande wa mume wake? Je, mume naye wajibu wake ni upi? Kuna mengi sana, mengi sana ambayo yanaambatana na maisha kamili ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jinsi alivyokuwa akiishi wakati wa uhai wake. Haya na mengine mengi ndio dhumuni la safari yetu ya kuelekea maeneo ya kule, kwenda kuihuisha dawa, kwenda kuhakikisha sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zinafuatwa kiukamilifu. Hivyo la msingi na la muhimu, la msingi na la muhimu ni tuwe tu ni wenye kufuatiliza na kwenye kupata faida hii ambayo itakuwa ni faida kubwa sana, faida ambayo tutakuwa tuko chini ya Sheikh wetu Sheikh Abdul Halim Athman pamoja na Sheikh Abu Hamza. Huku wacha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi mwanzo ningependa kutoa pongezi zangu za dhati kwa Chief Kadhi wa Kenya.
Naam. Naam.
Nampatia pongezi Abu Hamza Nampatia pongezi Sheikh Jamaluddin, nawapatia pongezi Muhammad Bachu na Sheikh Ali Abubakar kwa kujumuika pamoja kutupatia dawa mkiwa jijini Nairobi.
Naam. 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 Naam.
Mungu atawahifadhi inshallah, Mungu atawajalia kheri, Mungu atawapatia hima zaidi muweze kutupatia dawa na darsa zenye manufaa na kuelimisha jamii ya Kiislamu kwa jumla.
Amin. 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 Amin.
Kazi mnayofanya ni kazi nzuri na ni kazi jaza yenu inshallah, Mungu ndo atakayekuwalipa.
Amin rabbil alamin. Amin rabbil alamin. Na
Napenda pia kuwapongeza sana sana viongozi wa Al-Hajar TV.
naam. Naam, mashallah. Mashallah.
Manake kama si wao hatungefika hapa tulipo.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Mungu atawahifadhi inshallah, Mungu atawajalia kheri, Mungu atawajalia safari yenu itakuwa ya kheri, na inshallah tuwaombea mwende salama murudi salama inshallah.
Amin. Amin. Amin, amin. Na sisi mzee wetu wa Al-Hajar TV, mzee wetu Ahmad Abdul Karim, sisi pia hatuna cha kukulipa zaidi ya kuweza kukuombea Mungu kwa sababu tatu kuu. Sababu ya kwanza, una juhudi ya kuweza kufuatiliza yale tunayoyafanya, una juhudi ya kuweza kurekebisha hapa na pale, una juhudi ya kuweza kusambaza kwa ndugu jamaa na marafiki waweze kutufuatiliza. Wallahi hii pia sisi hatuna cha kukulipa wewe zaidi ya kukuombea Mungu. Jaza yako iko kwa Allah. Shukran sana, tukutakia uwe na usiku wa ibada na kila la kheri. Tutashukuru tuzidi kuandamana katika ziara hii.
Inshallah mimi niko pamoja na nyinyi, na mimi sana naombea uko mwendako mwende salama na murudi salama inshallah.
Amin rabbil alamin.
Mungu awahifadhi, Mungu awahifadhi sana inshallah.
Amin rabbil alamin. Shukran sana, shukran sana. Uwe na usiku wa ibada.
Amin ya Rabbi.
Shukran sana. Naona kufikia hapa sina budi isipokuwa ni kuweza kutamatisha katika kipindi hiki. Nitarudisha usukani kwa Sheikh wetu Sheikh Jamaluddin Osman aweze kutupa nasaha ambayo itakayotuacha masikioni mwetu, ambayo tutakaobakia nayo na tuweze kuitumia katika maisha yetu. Baada ya hapo nirudi kwa Sheikh Muhammad Bachu tuweze kuagana usiku wa leo.
Barakallahu fik. Ikhwani fillah, mwanzo najihusia nafsi yangu na kuhusia nyinyi, tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Na mtu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni kufuata maamrisho yake na kuepukana na makatazo yake. Na hili ni jambo muhimu ambalo tutakana tulifahamu, kwa sababu uhusiano wetu na Mwenyezi Mungu amejengeka katika misingi haya miwili: fanya hili, epukana na lile. Ukifanya yale ambayo Mwenyezi Mungu amekuamrisha na ukaepukana na yale ambayo Mwenyezi Mungu amekukataza, umeahidiwa maisha mazuri hapa duniani na kufanikiwa kesho akhera. Kando na hayo, ikiwa usiku huu wa leo ni usiku wa Ijumaa, katika amali bora tuweza kufanya ni kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na unapomswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi itakuwa sababu ya wewe kupata rahma za Allah, itakuwa sababu ya kusamehewa madhambi zako, itakuwa sababu ya kukidhiwa haja zako, itakuwa sababu ya kuondolewa matatizo uliyokuwa nayo, itakuwa sababu ya wewe kufarijika. Bali ulama wametaja zaidi ya faida 30 pindi unapomswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasia wangu ni tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala, na usiku huu tumswalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.
Wallahi ni wasia mzito Sheikh wetu, wasia ulioweza kutupa. Mimi naona hata ulikuwa huu wasia waweza ukawa ndio ushatamatisha kipindi. Kipindi umekikamilisha na umetamatisha. Tumche Allah subhanahu wa ta'ala, alafu na hapo hapo tukithirishe kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi naona ilikuwa haya maneno mawili ilikuwa hata yamefunga kipindi na amekimaliza. Subhanallah. Allah tuhifadhi tu wenye kutekeleza yale ulioweza kutuhusia nayo inshallah.
Amin.
Tumuogope Allah, tumswalie sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sheikh wangu Sheikh Muhammad Nassor Bachu, nasaha yako usiku wa leo utatuacha na nasaha gani?
Na mzee wangu mmoja aliniambia
Naam.
usile halua kwanza kisha ukanywa chai,
Kwa nini? Naam.
kwa sababu hutoona utamu wa chai baada ya kula halua. Natumai umenipata vizuri na wewe mtu wa mashairi.
Sana sana. Hilo liko wazi kama mchana.
Ya Allah.
Naam.
Kisha habari. Tumekwisha kula halua hapo.
Astaghfirullah.
Kuna chai tena.
Nimekuelewa vizuri sana, nimekuelewa vizuri sana.
Astaghfirullah, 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 astaghfirullah.
Wenyewe wanasema, Wamombo wanasema a wise man listens once. Mwanamume mwenye busara usikiza mara moja tu. Kwa hivyo mara moja tu kuniambia yameniingia na yamenielea. Bila shaka mimi kubwa ni kuwashukuru, kumshukuru Sheikh Jamaluddin, Sheikh wetu.
Barakallahu fik. Karibu.
Kikosi cha Al-Hajar hatuna cha kukulipa zaidi ya kukutilia dua.
Mimi pia mmoja wenu.
Wallahi Allah akuhifadhi.
Mimi pia niko katika kikosi chenu.
Jazakallahu khair. Tunashukuru kwamba upande wa Nairobi angalau pia tuna Sheikh wetu ambaye tunasukuma pamoja gurudumu letu la upande wa dawa. Namshukuru pia Sheikh wangu Sheikh Muhammad Nassor Bachu. Nashukuru mashekh wote walioweza kunizunguka hapa. Nimezungukwa na mashekh wengi sana. Wallahi subhanallah, wakati naanza hiki kipindi najaribu kutafakari, mimi nazungumza ile hali nimezungukwa na elimu tupu hapa. Nimezungukwa na Sheikh Abu Hamza, nimezungukwa na Chief Kadhi wetu Al-Rais Al-Kudha Sheikh Abdul Khalim, nimezungukwa na Chief Kadhi upande wa Machakos, nimezungukwa subhanallah, yani sina hata la kusema. Najua kuna wakati mwingine labda ni kazi ya kulazimisha useme, lakini nimeona hapa ilikuwa hata si sehemu ya mimi kuzungumza, mimi kunyamaza tu na kuacha hawa mashaka, lakini vile ni kazi imenilazimisha ndio imenilazimu niseme. La muhimu na la msingi jamani, tumwogopeni Mola kama alivyoweza kusema Sheikh wetu Sheikh Jamaluddin, tumwogopeni Mwenyezi Mungu, tumwogopeni Mwenyezi Mungu jamani. Hizi tarbia ambazo tunazozipata katika vipindi tofauti tofauti, At-Tauhid awala, ongea na Chief Kadhi, upande wa uliza ujibiwe, upande wa Shamailu Nabii, vipindi tofauti tofauti hivi ambavyo tunaweza kuvipata. Na waomba yale tunaweza kuyapata tuweze kuyatumia katika maisha yetu ya kila leo, tuweze kuyatumia physically, isiwe tu tuwasikiliza ili mradi tuwasikiliza. Huo ndo nasaha yangu ambayo mimi ninayokupa kwa usiku wa leo. Mapokezi ya murua kwa watu wenye imani, wapenda kujisumbua ili tuwe furahani, jaza tawapamoliwa leo na kesho peponi. Sheikh Jamaluddin, hili shairi ni lako na kutakia uwe na usiku wa ibada.
Amin.
Allah akuhifadhi. Mimi sina la ziada, nakwambia tuonane kesho katika maeneo ya Mount Kenya pale.
Ahsan Allah.
Naitwa Lamin Somo, hii ni Al-Hajar TV.
Ahsan.